Mlango ni ule wa 10, mstari ni ule wa 13. Wakorintho wa kwanza mlango au sura ni ile ya 10, mstari ni ule wa 13. Na neno la Bwana linasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Kwa wale ambao tulikuwepo asubuhi, nilizungumza kwamba kuna majaribu mengine yanatupata, sio majaribu ya kiungu, isipokuwa ni majaribu yaliyosababishwa saa nyingine na sisi wanadamu, sisi wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu saa nyingine tunapoishi duniani kuna mazingira yanayotuzunguka. Yale mazingira yanaweza yakatusababisha tukatenda dhambi mbele za Mungu, tukaruhusu majaribu yakatujia. Lakini saa nyingine majaribu yametengenezwa au mambo tunayoyapitia yametengenezwa na watu wanaotuzunguka. Mengine yamesababishwa na kiwango cha imani tuliyo nayo. Jambo la kwanza nimesema ni mazingira yanayotuzunguka. Jambo la pili nikasema tamaa iliyo ndani ya mtu. Jambo la tatu nikasema mtizamo ulio nao, sijui una mtizamo gani, unaweza ukakusababisha ukaingia kwenye majaribu. Lakini nikasema jambo la nne, watu wanaokuzunguka wanaweza wakasababisha ukaingia kwenye majaribu. Lakini tu sio tu watu wanaotuzunguka. Jambo la tano nikasema imani ulionayo. Bwana asifiwe. Majaribu ni nini basi? Majaribu ni upinzani anaokutana nao mtu. Majaribu ni upinzani anaokutana nao mtu au ukinzani anaokutana nao mtu katikati ya maisha, na anatakiwa aushinde. Bwana asifiwe. Ni upinzani anaokutana nao mtu au ukinzani anaokutana nao mtu katika maisha, naye anatakiwa aushinde. Lakini ni nini kinachosababisha hayo majaribu? Kinachosababisha hayo majaribu ndio hivyo ambavyo nimekutajia, kama mazingira yanayotuzunguka, tamaa iliyo ndani ya mtu au ndani yako, sijui unatamani nini, lakini mtizamo ulionao, lakini watu wanaokuzunguka na imani ulionayo. Sasa nitaanza kuzungumza kimoja baada ya kingine. Jambo la kwanza ni mazingira yanayokuzunguka. Sikiliza, kwa kiwango kikubwa mazingira yanaweza yakakusababisha ukaingia kwenye majaribu. Mazingira yanaweza yakakusababisha ukaingia katikati ya majaribu. Mazingira yanachangia kwa namna gani? Sikiliza, unaweza ukawa unapita kwenye kipindi ambacho ni kigumu katikati ya maisha, na hivi vipindi hakuna mwanadamu yoyote aliyeko duniani ambaye huwa havipitii. Hakuna mwanadamu yoyote aliye chini ya jua, hata angekuwa askofu, angekuwa baba paroko, hata angekuwaje, lazima apite katika vipindi vigumu. Na anapopita katika vipindi vigumu, ni vipindi au ni kipindi ambacho Mungu anaijaribu imani yako ili akufikishe mahali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Sikiliza, wana wa Israeli walipokuwa wametoka utumwani Misri, Mungu amewatoa. Maanake walipokuwa wakitembea njiani, wamefika njiani, ni njia ambayo ina jangwa, ni eneo ambalo ni kame, ni eneo ambalo hakuna chochote ambacho wangeweza kufanya kikafanyika au kikasogea. Kwa mfano, hii sura ya 10 ambayo tumesoma, mpaka anasema jaribu halikuwapata watu isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ukirudi hapo juu utaona ya kwamba anaelezea jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyokuwa wametoka utumwani Misri, wakapita bahari ya Shamu. Walipokuwa wakipita bahari ya Shamu, Biblia inasema kabla ya hawajafika kwenye ile bahari walianza kunung'unika. Walifika mahali wakaanza kulalamika, wakaanza kumwambia Musa, hivi wewe Musa na Mungu mmeona ya kwamba kule Misri hakuna makaburi hata mtulete tuje tufie huku jangwani? Kwa maana waliamini ya kwamba Wamisri wanaowafuatia nyuma watakuja wawateketeze, watakuja wawaangamize. Lakini wasijue ya kwamba lengo la Mungu si kuwatoa Misri ili aje awaangamize jangwani. Lengo la Mungu ni kuhakikisha kwamba wanafika wapi? Kanaani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakaanza kunung'unika, wakaanza kulalamika. Lakini angalia kitu ambacho Mungu alifanya, akaigawanya bahari kupitia mkono wa Musa, wakavuka. Biblia inasema walipita mahali pakavu, hiyo sura ya 10 pale mwanzo anasema walipita mahali pakavu katikati ya bahari ambapo hakuna maji, lakini walibatizwa wakawa wa Musa na Mungu. Bwana asifiwe. Wakawa nani? Wa Musa na Mungu. Lakini hiyo Biblia ikaendelea kuelezea jinsi ambavyo hata baada ya kupita hiyo bahari, ya kuvuka hiyo bahari, wakawa na kipindi cha kutembea jangwani, kwenye nchi kame, kwenye nchi kavu. Wakafika mahali pengine hakuna maji, mahali palipoitwa Mara, wakanung'unika, wakalalamika. Ukienda sura ya 21 utaona ya kwamba walifika mahali hata wakakinai chakula ambacho walikuwa wanunui, walikuwa hawatoi hata fedha, walikuwa hawaendi sokoni, walikuwa hawafanyi chochote, hawalimi. Wakaanza kunung'unika. Mungu akawainulia nyoka, wakawa wanawauma, wanakufa, wananung'unika. Nenda kwenye ile sura ya 21 utaona kwenye kitabu cha Hesabu. Hebu tuangalie Hesabu sura ya 21. Ndani yetu ni ndogo. Ndani yetu ni kubwa sana. Kwa hiyo saa nyingine hata ukitaka kufungua Biblia hapo unatakiwa uwe makini sana. Hesabu sura ya 21. Sura ya 21 anza ule mstari wa 4. Asema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaambia watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa amtazamapo ataishi. Bwana asifiwe. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuuma mtu alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Amen. Sikiliza, mazingira yanaweza yakakusababisha ukaingia kwenye majaribu. Anasema jaribu halikuwapata isipokuwa lililo kawaida ya nani?
Ya wanadamu.
Ya wanadamu.
Wameniweka kando, wameanza kulalamika, tuone. Wale walalamikaji, Bwana Yesu asifiwe. Wale wanung'unikaji, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akianza kulalamika kuanzia asubuhi mpaka jioni, analalamika, ndio maana hata kilo haziongezeki. Magonjwa hayaishi kwako. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Ya manung'uniko na malalamiko. Hawa walianza kulalamika. Biblia imesema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya nini? Ya wanadamu. Hawa walipoanza kulalamika, Mungu akainua nyoka, wakaanza kuuma. Na angalia wanacholalamikia. Umetuleta ili tufe. Kwani Mungu aliwaleta ili wafe? Nani alikuleta? Sikiliza, Mungu hakukupeleka kwenye hiyo ndoa kwenda kukutesa. Sikiliza, saa nyingine unapita kwenye kipindi kigumu, Mungu anataka kuangalia, je, nikimpa kitu kikubwa zaidi ya hii ndoa anaweza kukitunza? Sasa leo ndoa kamume kamoja kamekushinda, utaweza watoto 10? Bwana asifiwe. Kama mume mmoja ambaye umepewa, umemshindwa, umepewa watoto wa kiume matano. Hili linakuja mzee limegonga make. Hili nikirudi mzee limelewa, limegonga na nani? Hili sio nini mnaita nini? Vitoko. Wewe sasa mama wewe kila siku mzee na vidonda vya tumbo, unasaka meno mpaka na vidonda vya tumbo vinakumaliza. Sasa Mungu anataka akupitishe hapo kwenye kumlea mume mmoja, bado hujapata watoto wa kiume ili wakupitishe mahali. Sasa hao wanapitishwa jangwani, hawajapelekwa Kanaani. Angalia, wamekata tamaa, wananung'unika. Mara ngapi wewe umemlalamikia mmeo? Mara ngapi umemlalamikia mkeo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema jaribu halikutupata isipokuwa lililo kawaida ya nini?
Na mwanadamu.
Maana yake ukiuvaa binadamu umeruhusu majaribu. Anasema ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita nini? Kupita nini? Kuweza kupitia nini? Watu wa Biblia nataka niwatafunie kabisa. Anasema Mungu ni mwaminifu, ila Mungu ni nini? Na yeye hata waacha mjaribiwe kupita nini? Mwezavyo. Maana yake kuna mambo mengine yanakuja kwako, yako ndani ya uwezo wako. Huruhusiwi kulalamika. Mwambie Mungu, huyu mume wewe ndio uliyenipa, na ulijua kwamba Mungu unaweza kumbadilisha. Hakuna usiloweza, hakuna
usiloweza.
Yesu,
Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Hakuna,
hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Yesu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Sasa angalia, anasema yeye Mungu ni mwaminifu ambaye hataachilia Nyimbo tunazoimba leo, kama kuoa ni hivi, bora nisingeoa. Si ndizo nyimbo tunazoimba? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wimbo gani unaimba? Hawa ghafla wimbo wao ulibadilika. Badala ya kuimba wimbo wa kwenda Kanaani, wakaanza kuimba wimbo wa mauti, wimbo wa kifo. Ghafla Mungu akasema okay, kwa kuwa mmetaka mnaimba wimbo wa kifo, okay, akaleta nyoka katikati yao, akaruhusu shetani aje katikati yao awagonge. Wakagonga wakasema, Mungu tumekukosea wewe pamoja na Musa, tunaomba utusamehe. Sikiliza, kuna majaribu mengine unapitia hayo, hata Mungu saa nyingine mnamsikiziaga, na saa nyingine shetani anasema okay, kwa sababu wamefika mahali wananung'unika, wanalalamika, Mungu mimi niachie kazi yangu. Na wao akaruhusu nyoka, akamwambia nyoka, ingia katikati yao, wagonge tena, wagonge sawa sawa. Na nyoka anapowagonga, sikiliza, Mungu kwa huruma na uaminifu wake akamwinua Yesu pale msalabani, akasema yoyote kwa vyovyote vile unapita katika mapito magumu, unapita katika nyakati zilizo ngumu, lakini kuna mlango, uko mlango, na huo mlango umeinuliwa msalabani. Huo mlango sio mtu mwingine, ni Yesu Kristo. Ili kwamba una tatizo, peleka kwa Yesu, mwambie Yesu, hili tatizo unaliweza, ndio maana umekubali kwenda msalabani ukafa kwa ajili yangu.
Amen.
Oh, hakuna mtu ambaye angeweza kukubali kufa isipokuwa ni Yesu. Hebu nenda kamwambie mume wako, nina shida, natamani utoe figo yako kwa ajili yangu, ufe kwa ajili yangu uone. Na siku hiyo unakula vibao unarudi kwenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Au mume amekuja anakwambia mke wangu, aje nimeambiwa na tatizo, alafu wewe ndio unaweza kunisaidia. Anambia sasa kuanzia leo ngoja narudi kwetu. Kwanza usemi unashangaa tu umeshaondoka umeenda kwenu. Uko wapi? Niko kwetu. Mama niko uko wapi? Ah. Mimi siwezi, nimeenda kwenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini Mungu kwa uaminifu wake na kwa upendo wake akamwinua nani? Bado akabadilisha kibao. Akamwambia pamoja na haya mnayoyanung'unikia, pamoja na haya mnayolalamikia, lakini bado uko mlango. Uko mlango. Kwa hiyo nikasema mazingira yanayotuzunguka yanaweza yakatusababisha tukaingia kwenye nini?
Amen.
Na nikasema nguvu ya kutusaidia kupata nguvu ya kutusaidia kushinda majaribu yaliyoko mbele yetu. Na hiyo nguvu hatuipati mahali pengine, tunaipata kwa Yesu. Lakini kuna vitu lazima tuhakikishe kwamba hiki hiki hapana. Cha kwanza, unapopita kwenye mazingira magumu, epuka sana manunguniko. Epuka sana malalamiko. Sikiliza, sio kila siku ambayo mume wako atakuja na hela. Sio kila siku hela itakuwepo. Kuna siku hata kama angekuwa tajiri bilionea, kuna siku kwa mfukoni anakosa hata 500. Zipo kwenye mzunguko, sio kwamba hazipo, lakini amekosa. Sio wakati wa wewe kulalamika, sio wakati wa wewe kunung'unika. Sio kwamba, yani sikiliza, hata angekuwa tajiri kiasi gani, kuna wakati zinakuwa hazipo. Na yeye angetamani awe nayo hapo mfukoni, lakini iko kwenye mzunguko, anafanyaje? Haijaingia mfukoni kwake, na wewe unaitamani. Au labda yamkini siku hiyo ulikuwa unahitaji nguo, alafu na yeye hana hela ya kukununulia nguo. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Wamama mzee unakuta ana nguo kabati nzima, lakini Jumapili kumekucha siku hiyo ameamua, anasema sina nguo leo, siendi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Leo sina nguo, siendi. Na anazo, yaani mpaka zinaulizana, wewe ulikuja juzi, ulikuja lini? Na ingine ameshona hata wiki haijaisha. Alivaa Jumapili iliyopita, anasema siwezi kurudia nguo hiyo. Wenzangu watanionaje? Sio. Wakati wa baba hata ukivaa Ukanikuvae, haina shida. Bwana asifiwe. Lakini yeye aisee, wamama, Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunalalamika vitu vinyonge, vitu dhaifu. Na Mungu anapoona hivyo anasema, ah, huyu dawa yake nimpelekee mavidonda ya tumbo. Na mama wangu wako acheki mjama na mavidonda ya tumbo, yanawasaka. Nini ni malalamiko, manunguniko. Ameshinda, yani anakuwa ni mnyonge wakati wote. Sasa tunakuja alafu sikiliza nyimbo zinazopigwa. Akaenda ukafuatilia nyimbo zinazopigwa kwenye simu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuuliza wewe unapenda wimbo gani? Ule ule. Kuna nyimbo za mzee, ni nyimbo za kukata tamaa tu sasa. Zinapigwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani kama mtu ambaye ameachika lakini ana mume. Hebu nenda ukafute hizo nyimbo kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu zifute. Maana unamkuta mama unarudi, unamsalimia, yani ni mnyonge, ni dhaifu. Utadhani sijui ulimfanyaje. Lakini ni yaani kuna vitu tu vidogo. Vimepita tu hapo. Labda yamkini hata ulimjibu tu, yaani labda tena wala hukuwa na nia mbaya. Ulimwambia rafiki yangu sina. Lakini yaani anaona kama ni mtu ambaye yuko peke yake. Kwa hiyo nyimbo zinazopigwa hapo usifanye mchezo. Ni za kukata tamaa, nyimbo za udhaifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunazo kwenye simu zenu. Kwa hiyo inapigwa, ukiona unarudisha. Sasa huyu mama ataje hata ugali anashindwa kula mchana. Chai yenyewe unashindwa, mchana ikifika huli, jioni tena hivyo hivyo. Nini? Ni kitu ambacho ulijibiwa si jana. Kwa nini vidonda vya tumbo visikukamate? Kwa nini? Kwa sababu unaishi na roho ya nini? Ya uchungu. Kwa hiyo Mungu anaruhusu kupitie, anaondoa ulinzi wake. Bwana asifiwe. Wamama wa mzee, kuna mwingine amekuwa kama amemwagiwa maji ya barafu. Na upoe hivyo hivyo ili upone katika jina la Yesu. Kuna nyingine ni sindano. Unaweza ukaenda hospitali usipochoma sindano ile kali. Daktari, eti mnaitaka sindano, mnaita sindano wewe? Eh? Ya ile nyingine ile kali. Eh? Christopher. Iko hiyo Christopher bibi. Hiyo rahisi. Baba Christopher unasikia masikio mengi. Alafu wale kuna manesi. Sasa bahati mbaya ukutane na nesi ambaye sura yake ni chachu. Amegombana na mumewe, amekuja na hasira. Alafu akugonga hiyo. Wewe mpaka mguu kama unakakamaa. Eh. Oh, jamani, usifanye mchezo. Yaani siku umekutana na nesi mzee, amegombana na mume wake huko. Au haja kuna mahali amepita akaudhiwa. Alafu ndio anakuja kukuchoma hiyo. Wewe utatamani dunia ipasuke uingie. Ardhi ipasuke uingie. Maana inauma mara saba. Sasa kama ambaye sura yake ni laini anakuchoma na inauma. Je, huyu ambaye sura ana hasira na anatembea na roho uchungu inakuwaje? Inauma maradufu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi wacha nikuchome hiyo ili ufanyeje? Upone. Baba nani, wacha nikuchome tu hiyo ili upone. Wacha kukaa na biro. Yaani mazingira yasikusababishe utende dhambi, na adui anasababisha hayo mazingira yawe hivyo ili wao mtende Mungu dhambi. Kwa manunguniko yako na malalamiko, anasema jaribu alikuwapata isipokuwa lililo kawaida ya nini? Ya wanadamu. Hilo jaribu kwa nafikiri nilipokuwa nasoma nikamwambia Mungu, hivi kumbe kuna majaribu mengine sisi wenyewe. Sisi wenyewe. Hao wakapigwa. Biblia inasema ukishuka kwenye hiyo sura ya 10, anasema haya yameandikwa ili kutuasa sisi tunaoishi katika nyakati hizi za majira haya ya kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Na akasema ule mstari wa 12 ya kwamba kama unajiona ya kwamba wewe Umeitwa kwa jina la Kristo, jiangalie usije ukafanyaje uka. Na mimi nazungumza na wewe, jiangalie usije ukaanguka. Maana shetani anakutafuta, anakuwinda mchana na usiku. Kwa hiyo atakusababisha saa nyingine kuwa na mazingira magumu. Akikusababisha kuwa na mazingira magumu, mwambie hakuna jambo usiloliweza Bwana. Nikiwa kwenye kipindi kigumu wewe unaweza. Nikiwa kwenye kipindi kizuri wewe unaweza.
Amen.
Wakati asubuhi nyie wale ambao mko hapo, nilitoa ushuhuda, usikiliza. Wakati mimi niko bachelor, nilikuwa na kuna kipindi mzee, oh, kilikuwa kizito. Alafu nimeokoka, sio kwamba wewe usifanye mchezo. Ni kigumu. Asubuhi unaamka mzee, una shilingi 500, shilingi haizidi 500. Naenda kwa mama mmoja alikuwa anauza maharage pale Mkungu. Unanunua maharage ya shilingi 200. Yaani walikuwa wanaita jiti mbili. 100 hizo. Oh! Alafu unanunua na mandazi mangapi? Matatu. Kila andazi ni shilingi ngapi hizi andazi? Zilikuwa 30 30. 100 hiyo. Inakuwa mia ngapi? 300. Unapata na chai 50. 350. Ukila hizo mpaka kesho tena asubuhi. Sasa ikifika usiku, hizo maji mzee kila ukitoka, njaa ya usiku inauma. Njaa ya usiku inauma nyie. Oh, usifanye mchezo bora ukamate na njaa mchana. Ila ya usiku. Yaani sijui inakuwaje. Inakuwa kali. Sasa najua wala mama ambao mnazira zira. Amli usiku ndio mzee unakuta kibaba cha watu kinageuka. Usingizi haujaja tu kwamba hajalala, ni njaa. Kwa nini kimezira kula?
Usiku wenyewe unakuwa mrefu.
Alafu usiku hakukuchi. Unaona saa haziendi. Bwana asifiwe. Wakati huo sasa ndio kipindi hicho nimekazana kumtafuta Yesu, hata kama kuwa na njaa hakuna njaa mimi, hiyo mimi unitoshe. Ni alafu nimepanga nikiingia humo ndani hata mwenye nyumba hajui kama nimekula au sijala. Jagi langu la maji alipungua hapo ndani, jagi la maji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikitoka asubuhi napiga mswaki, nimeng'aa, utadhani mzee nimelala nimeshiba. Lakini mzee nilichokikuta huko usiku Yesu ndio ajuaye. Haleluya. Haleluya. Leo unaniona nimesimama hapo, usifanye mchezo. Siku moja mzee wa Kaseke alikuwa anatoa ushuhuda wake. Anasema alikuwa anavaa hizi soksi zimetoboka, amepiga na suti yake, lakini soksi zimetoboka, anageuza kule kwa chini, unaangalia juu, anaficha. Hicho kipindi alikipitia. Anasema siku moja alikuwa anaimba wimbo ule wa ni kwa neema tu na rehema, hivi nilivyo mimi ni kwa neema ya Mungu, hapa nilipo mimi, hapa nilipofika ni kwa neema ya Mungu. Nenda mbali, nimetoka mbali. Unajua alipokuwa anaelezea nilijikuta natoka machozi. Maanake napiga picha nilikotoka, nilikopita. Oh! Yule mzee anakwambia kabati lake la kwanza aliliokota. Tena amekaa gorofani, anaona watu wanaenda kutupa jalalani. Akamwambia mke wake, sikili, akamwambia mke wake, wewe kuna watu wameenda kutupa kabati, twende. Wakashuka wakaenda wakapandisha gorofani, kabati la kutupa. Ndio kabati lake la kwanza. Sio amenunua dukani, amefanyaje? Ameokota. Hivi wewe ungekuwa wewe ungeokota? Utaogopa watu watakucheka. Lakini unapopita kwenye wakati mgumu ndipo ambapo pia unapata akili. Bwana asifiwe. Unapopita kwenye kipindi kigumu ndicho ambacho Mungu anakutengeneza, akupe hekima, akupe akili, akupe maarifa. Sasa hapo ndipo watu wananung'unika, wanalalamika, wanalia, wanatamka maneno magumu na mabaya hujawahi kuona. Angalia hao watu wanasema, wewe umetutoa kule ili uje utuue hapa jangwani. Wewe na Mungu wako mkoje? Angalia alafu jinsi anavyotamka. Yaani mpaka na Mungu anamchanganya huko na Musa. Baadaye angalia anasema tumekosa kwa Mungu na kwako Musa. Nenda ukatuombe.
Lazima. Sikiliza, hata mumeo akikuletea dagaa mwambie nashukuru. Mimi siwezi kula madagaa. Eh, analetea madagaa kwani mimi nimekuwa kuku? Wewe unaona ni kuku yule anakula dagaa. Alafu juzi, alafu kuna kipindi hapo watu walikuwa wanasaga dagaa. Zilipoanza kugeuka zikaanza kusagiwa kuku. Alafu sasa angalia shetani alivyo mjanja. Anaondoa kile chakula chenye madini. Anawaondolea nyie mnaanza kupiga kelele. Lakini hakuna chakula kina madini na protini nyingi kama dagaa. Kwenye mifupa hakipo. Sasa ndio unalalamika unasema hizi hizi hizi. Alafu na shetani alivyo kakuletea madonda ya tumbo, umepigwa touch, usile, usile.